Na mtazamaji, bila shaka Kudzacha ni Ijumaa ya tarehe 14 mwezi ikiwa wa Novemba mwaka 2025. Karibu sana kwenye habari zetu za Kudzacha mwendo wa saa 12:30. Jina langu ni Kasichana Masha, ikiwa nimevaa viatu vyake dadangu Kamche Menza. Rais William Ruto ameliomba eneo la Ukambani kuunga mkono azma yake ya kuwania urais katika uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2027, huku akiusuta upinzani kwa kile alichosema ni kueneza siasa duni za kupuuza maendeleo. Rais Ruto aliyeendelea na ziara yake katika eneo la Ukambani alisema mrengo wa upinzani hauna mpango bayana wa kuliendeleza taifa hili na akauonya dhidi ya siasa zilizopitwa na wakati. Rais Ruto alisisitiza kwamba Wakenya watatathmini uongozi wake kupitia miradi ya maendeleo.
Hebu nione wale wanasema hiyo two term tu.
Rais William Ruto mnamo Alhamisi alizuru kaunti ya Kitui kwenye ngome ya kiongozi wa upinzani Kalonzo Musyoka, huku akiendelea na ziara yake kwenye eneo la Ukambani. Ni hapa ambapo Rais Ruto aliushutumu upinzani kwa kulenga kuligawanya taifa kupitia misingi ya ukabila.
Mtu asiwaletee siasa ya pesa nane ati nyinyi hamuna shares, nyinyi mko na shares kidogo, nyinyi mko na shares mingi. Hiyo ni siasa ya ujinga. Kwani mimi nataka niulize wewe, kuna mtu anasherehekea umaskini ati changendu ati kuna maskini jeuri, umaskini ishindwe ama namna gani?
Fauka ya hayo, Rais Ruto amesema hakuna eneo lolote la nchi hii litakalotengwa katika mpango wake wa kuleta maendeleo nchini.
Serikali ya Kenya ni ya Wakenya wote. Mimi ni rais ya wale walinipigia kura na wale hawakunipigia kura. Na mimi nataka niwahakikishie hakuna mtu atabagua sehemu yoyote ya Kenya. Hii Kenya ni sawa.
Hakuna sehemu inapaswa kuachwa nyuma kimaendeleo. Haijalishi vile kura ilipigwa siku ile ingine, kila mwananchi wa Kenya apate maendeleo.
Aliwarai wananchi kuunga mkono hazina ya kitaifa ya ujenzi wa miundombinu aliyosema itakuwa kiungo muhimu cha kusuluhisha matatizo ya kila mwaka ya maji na umeme katika eneo hilo.
Kwanza kutengeneza kilomita 10,000 mpya ya lami hapa Kenya ikiwemo Kitui. Ya pili, kupanga mambo ya kilimo, hasa mambo ya dams. Tunajenga dams mpya 50, ile inaitwa mega dams. Na watu wa Ukambani hapa wametuuliza wanataka kewo,
Rais amekuja anafanya kazi. Alimuuliza yeye mwenyewe, mpatie miaka 2.5 hapo ili atengeneze mambo ingine alainishe.
This is the first time ever to have a president here visiting for developments. Tangu tuanze, tangu tushike uhuru.
Rais Ruto alitangaza mgao wa shilingi bilioni 15 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za gharama nafuu, masoko, vyumba vya malazi vya wanafunzi kwa ajili ya kaunti ya Kitui, huku akiahidi kufidiwa kwa wale walioathiriwa na upanuzi wa ujenzi wa barabara ya Kwasiku Migwani Bondoni.
na kukawa na pesa karibu shilingi bilioni 3, bilioni 2.7 ya wananchi. Mimi nataka niwatangazie hata hiyo pesa pia tumepata hiyo pesa. Kama hujalipwa ile shamba yako ambayo ilichukuliwa na hii barabara, sasa tuko na pesa yako, tunawapatia title deed zenu, ndio muende kuchukua pesa yenu, mambo isonge mbele.
Sehemu ya ujenzi wa barabara katika kaunti ya Kitui ni ile ya Tseikuru, nyumbani kwa kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka.
Alafu nikiwa huko wananchi wa huko wakaniambia kuna barabara ilipelekwa ikakwama mahali inaitwa Chuso. Wakaniambia kuna watu wengine wanaishi kule Tseikuru. Ni kweli ama si kweli? Na wakasema hiyo barabara bado ni ya vumbi, ati mimi nitengeneze, si ndio? Na nimekubali nitatengeneza hiyo barabara mpaka huko Tseikuru.
Rais Ruto alitangaza kutoa hatimiliki 42,000 kwa wakazi wa Kitui ili kufanikisha swala la umiliki wa ardhi kihalali pamoja na uhamasisho wa kiuchumi. Akazindua ujenzi wa barabara eneo la Mwingi Kaskazini, Mwingi Magharibi, Kitui Kusini na Kitui Mashariki. Aidha, Rais Ruto hakuchelea kuwarai wakazi kumuunga mkono katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, akiahidi kuangazia zaidi miradi ya maendeleo.
Mungu atujalie kwa mapenzi ya Mungu na kwa makubaliano yenu, Mimi nataka tukienda mbele hii Ukambani tupangane pamoja na nyinyi, ndio tuunde serikali ya Kenya na tuhakikisha kwamba serikali ya Kenya ni ya Wakenya wote.
Naam, na kwenye habari za tanzia ni kwamba mbunge wa Isiolo Kusini Mohamed Tubi Bidu aliyeaga dunia siku ya Jumatano akipokea matibabu katika hospitali ya Nairobi amezikwa katika makaburi ya Waislamu ya Tuloroba huko Isiolo. Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula aliwaongoza wabunge na maelfu ya wakazi wa Isiolo katika kutoa heshima zao za mwisho kwa marehemu kiongozi huyo. Walionena wakati wa mazishi hayo waliwahimiza wananchi wadumishe amani na heshima miongoni mwao kama heshima kwa marehemu kiongozi huyo. Kabla ya kuchaguliwa mbunge wa Isiolo Kusini kwa tikiti ya chama cha Jubilee, marehemu Bidu pia alihudumu kama spika wa kwanza wa bunge la kaunti ya Isiolo kuanzia mwaka 2013 hadi mwaka 2017.
Wale mliompenda muendeshe siasa yake ya amani na kupendana na watu. Mheshimiwa ameenda, amemaliza safari yake, na tumeambiwa pale, ukiwa king, ukiwa mlalahoi, ukiwa nani, njia ni ile ile.
Na kwa heshima yake tunawaomba wakaaji watu wetu wa Isiolo tutuze amani, tuwashirikiane na viongozi wote.
Mumemchagua, lakini hakuweza kuwafanyia kazi kwa ajili ya maradhi. Tunaomba kwa niaba ya familia, tunawaomba nyinyi yote wale wananchi wa Isiolo South, tunawaomba mumsamehe tafadhalini, tunawaomba msamaha kwa niaba. Si tumemsamehe? Tumemsamehe, sio? Tumsamehe inshallah.
Na mtazamaji, na kwenye habari zingine za kuhuzunisha ni kwamba vifo 924 vya kina mama wanaojifungua na 20,000 vya watoto wachanga vimeripotiwa nchini Kenya tangu mwezi Januari mwaka huu 2025. Sababu kuu ya vifo vya kina mama wajawazito imetambuliwa kuwa kutokwa na damu nyingi kupita kiasi, huku hali ya kukosa hewa ikichangia vifo vingi vya watoto wanaozaliwa. Baraza la Magavana wakati huo limeukosoa Wizara ya Afya na Halmashauri ya Afya Jamii kwa madai ya kuzuia huduma za kina mama wajawazito katika zahanati, likisema hali hiyo imesababisha kupungua kwa idadi ya kina mama wanaotafuta msaada wakati wa kujifungua.
Thank you very much, Your Excellency.
Uzinduzi wa mpango wa ufuatiliaji wa vifo vya kina mama na watoto wakati wa kujifungua ulidhihirisha takwimu za kutisha za vifo vinavyoweza kuzuiwa.
It's good to honor the more than 900 mothers who've passed on since the beginning of the year and more than 20,000 newborns who've died since the beginning of the year.
Kulingana na ripoti ya kitaifa ya uchunguzi wa vifo vya kina mama na watoto ya mwaka 2024, sababu kuu ya vifo ni kutokwa na damu nyingi kupita kiasi baada ya kujifungua kwa asilimia 37, shinikizo la damu kwa asilimia 22 na athari za maambukizi kwa asilimia 12.
Blood should be waiting for mothers in hospital. We should not start looking for blood when a mother has started bleeding. Maternity complications are very unpredictable. One minute a patient is taking porridge in labor, the next minute she has bled out and she needs an ICU bed. It's a nightmare. Sometimes you actually watch patients die. You're stuck with a patient for 4 hours, you can't get an ICU bed, and you lose her.
Kwa upande mwingine, sababu kuu ya vifo vya watoto ni kukosa hewa, kuzaliwa kabla ya wakati na maambukizi. Baraza la Magavana sasa linatoa wito kwa Wizara ya Afya na Halmashauri ya Afya ya Jamii SHA kuruhusu zahanati kutoa huduma za kujifungua.
For us in Mandera, a dispensary is a very important facility for us. Now when you deny deliveries at the dispensaries and health centers, then we are not progressing. Actually, we are retrogressing. That's why the indicators are going down.
And one of the reasons why, when I engaged the SHA and the CS, is that officially dispensaries are not supposed to be inpatients. And therefore, to curb fraud, they decided the dispensary should not be recognized As a place where a mother came in, gave birth, and left after 3 days. You can fake any other disease, but I don't see anyone faking pregnancy. And therefore they have to change that because it is completely not working.
Tume ya Maridhiano na Mshikamano wa Kitaifa NCIC imetoa tahadhari kwa kile inachodai ni ukosefu unaonukia wa uwakilishi sawa wa kijamii pamoja na ukosefu wa usawa katika mashirika ya serikali pamoja na vyuo vikuu vya umma. Kwa mujibu wa ripoti ya ukaguzi na tume hiyo, idadi kubwa ya watu kutoka jamii zenye idadi kubwa hapa nchini zina uwakilishi uliopita matakwa ya kikatiba katika taasisi nchini. Ripoti hiyo inaonyesha jamii za Wagikuyu, Wakalenjin na Waluo zinajumuisha zaidi ya nusu ya wafanyikazi wote katika utumishi wa umma. Tume hiyo ambayo ilizindua ripoti kuhusu magenge yanayotekeleza uhalifu pamoja na miongozo ya kuandaa chaguzi za amani inaonya kwamba masuala hayo ni tishio kubwa kwa uthabiti wa taifa na yanapaswa kushughulikiwa kwa dharura.
8 communities. We have 46 ndio. 8 control almost 90% of all the jobs. As you can see, the Kikuyu, their percentage population is 17%, and they are above their average by a whole 2%. Now 2% ni watu wengi sana. What second is Kalenjin. They are 17% of the parastatals. Luos, they are 20,000 of them, and they are 10% of population. These are 3% above. But we have 0 Dorobo, 0 Dasanach, 0 Malakote, 0 Wayu, Wata, Gosho, Konso, and Makonde. Some of them, you didn't even know they are ethnic groups in our country.
The next step is now to follow through those universities, those parastatals who were not in compliance, and therefore we help them to do better next time round.
Maskuta kadhaa waliokuwa wakiishi kwenye kipande cha ardhi cha ekari 55 katika mtaa wa Dhome jijini Nairobi wamefurushwa. Kundi hilo hata hivyo linadai lina barua marua za kugawiwa ardhi hiyo na linaitaka serikali iingilie kati. Wanaitaka serikali ya kitaifa iharakishe shughuli ya kutayarisha hati zao za kumiliki mashamba na kusuluhisha hali hiyo. Hata hivyo, mstawishaji wa kibinafsi aliyewafurusha anasisitiza ana stakabadhi halisi za umiliki wa ardhi hiyo.
Wazazi wangu wote walikuwa hapo, walikuwa wanachuna kahawa kwa michuki hapa, na ninashindwa ya kwamba hawa wanakuja kutunyang'anya shamba yetu ni watu aina gani? Hakika sisi tunataka president atusaidie ili tuweze kupata hii shamba yetu.
Na mimi nilizaliwa hapa na nimefikisha 30 years nikiwa hapa. Sasa mi asubuhi hata unaona nimeshika evidence. Tuliamshwa kama tumelala na tear gas. Hatujaambiwa kunaendaje. Si tulishtukia tu. Kwanza mimi nilikuwa naamkia kufua nguo, hata sasa nimeshinda tu huko. Na maskari wametumwa wamejazana huko.
Sasa sisi tunauliza kama wakaaji wa hapa, mnataka tuende wapi na nini watu wa serikali? Sisi ni watu wa serikali. Sisi hata tunasema ni two term. Sasa tunataka kujua sasa mnyonge kwani ananga nguvu. Tunataka kuuliza rais wetu atusaidie. Juu sisi hatuna kwa kuenda, hatuna kwa kupeleka watoto wetu. Na sisi ni wanyonge. Tunaomba tu serikali tusaidie.
Mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei ameitoa wito kwa taasisi za umma na mashirika ya umma yanayotengeneza faida kuimarisha uwajibikaji wa kifedha kama sehemu ya juhudi zinazoendelea za kuimarisha utendakazi katika taasisi za serikali. Akiongea wakati wa mkutano wa mashauriano ulioandaliwa katika jumba la mikutano ya kimataifa KICC, Koskei alidumisha kwamba kila rasilimali ya umma lazima ifuatiliwe na kutumiwa kwa njia inayoimarisha utoaji wa huduma kwa umma humu nchini.
Keni, huu ndio ulikuwa ujumbe wa mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei alipoyashinikiza mashirika ya umma kuimarisha huduma kwa Wakenya, uwajibikaji na uwazi kwenye shughuli zote za serikali.
Financial and operational accountability must be visible, auditable, and demonstrable.
That is why when we say EGP, people resist because they want processes that are not visible, that are not auditable, and not demonstrable. They want to receive some goods from a supplier and then they start backdating the tender, they backdate the LPO, many terrible things.
Akizungumza wakati wa mkutano wa ushauri ulioandaliwa katika jumba la KICC Nairobi, Koskei alisema ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za matumizi ya pesa za serikali lazima kila wakati ionyeshe matumizi bora ya rasilimali za umma na kila shilingi ya pesa za umma lazima itumiwe vyema.
Every resource entrusted to you must be tracked and applied in ways that strengthen service delivery. That is what we are saying. The Auditor General opinion must reflect prudent and lawful use of public resources.
Koskei akiwashutumu wale wanaokosoa mfumo unaoendelea kutekelezwa wa kununua kidijitali bidhaa za umma na kulipia huduma.
If you don't want to do business with government, then don't register. But if you want to spend your money, the allocation you have, please do it through EGP.
Gone are the days when public sector organizations, more specifically parastatals and even state-owned enterprises for that matter, used to rely on funding from the exchequer year in, year out. Yet they are not performing.
Wakati huo huo, serikali kupitia Wizara ya Utumishi wa Umma, masuala ya wafanyikazi na mipango maalum imejiandaa kuanzisha kundi jipya la taasisi mbalimbali la kutambua maeneo ya mazingira magumu ya kikazi humu nchini. Alipofika mbele ya kamati ya bunge la Seneti kuhusu elimu, waziri wa utumishi wa umma Geoffrey Ruku amesema hatua hiyo inafuatia ongezeko la malalamishi kuhusu dosari katika malipo ya marupurupu kwa watumishi wa umma wanaofanya kazi katika mazingira magumu ya kikazi.
Our main responsibility was to harmonize for fairness, to ensure also the chiefs in areas where it's considered hardship also get hardship allowance for the purposes of fairness and to ensure the harmonization is done.
Kwingineko, zaidi ya vijana 100 katika kaunti ya Bungoma wameipongeza serikali kutokana na hatua yake ya mpango wa mafunzo ya kimsingi ambayo wanadai yamewezesha kupata ujuzi unaofaa wa kibiashara. Mpango huo ulio chini ya mradi wa nafasi za ajira na mageuzi ya kiuchumi ni sehemu pana ya ajenda ya mageuzi ya kiuchumi. Taarifa zaidi ni katika mseto wa Dira ya Kaunti.
Hafla hiyo ya utoaji mafunzo iliandaliwa na Wizara ya Ustawishaji Vyama vya Ushirika na Mikopo, inaangazia ujuzi wa vitendo kwa biashara ndogondogo. Walionufaika walisema mpango huo umewapa mwongozo wa jinsi ya kuendesha biashara pamoja na kuepuka ubadhirifu.
What we have learned today is how we can be able to grow as youths by coming up with cooperatives and being able to be trained on how, if we get these grants, how can we maximize on them so that we are able to create jobs instead of waiting for the government to really come and get hold of our hands.
Kando na hayo, zaidi ya wanafunzi 700 kutoka nchi Uganda wamewasili jijini Mombasa kwa ziara ya kielimu na shughuli za burudani ya siku 4 itakayopiga jeki sekta ya utalii nchini wakati msimu wa sikukuu unapokaribia.
Uganda is a very strategic market for Kenya. It is our number one source tourism market in Africa, contributing approximately 31% of all the arrivals from the East Africa region. From our overall arrivals, Uganda is our number 2 source market after the US with a market share of 9.4%.
Kwingineko, walimu wa shule za sekondari msingi katika kaunti ya Kilifi wanatishia kugoma kuingia madarasani mwakani, wakitaka tume ya kuajiri walimu TSC kuwapa kandarasi ya kudumu.
We want to call upon the Teacher Service Commission to take this matter seriously and confirm these teachers so that they can get employment on permanent and pensionable terms.
Wakati huo huo, baadhi ya wabunge wa bunge la kaunti ya Migori wametishia kuwasilisha hoja ya kumng'atua mamlakani naibu gavana Daktari Joseph Mahiri.
Impeachment is not an event, it is a process. So hiyo process inaendelea as we speak. Niko na documents hapo zaidi ya document 14 zenye niko nazo hapa.
Hatimaye, mahakama ya utatuzi wa mizozo ya ardhi ya Ol Kalou imepiga marufuku upanzi wa mikalatusi mita 30 kutoka maeneo ya maji. Aidha, mahakama hiyo imeagiza miti yote ya mikalatusi ambayo tayari imepandwa kwenye maeneo hayo kung'olewa katika kipindi cha siku 45.
Eucalyptus trees shall not be planted, and if already planted, the same shall be uprooted in the following areas. At a distance of less than 30 meters from a wetland, riparian zone, water catchment areas, rivers, streams or ponds, and the immediate surrounding of lakes, ocean, ponds, dams, and other bodies of standing water.
Benki ya Cooperative Group imenakili faida ya jumla ya shilingi bilioni 21.6 katika kipindi cha miezi 9 ya kwanza ya mwaka huu, hili likiwa ni ongezeko la asilimia 12.3 ambalo lilitokana na mapato ya juu ya riba. Benki ya Cooperative inanuia kutumia shilingi bilioni 5.88 kwa mgao wa faida wa muda, ambapo wenye hisa watapata shilingi 1 kwa kila hisa. Maelezo zaidi ni kwenye mseto ufuatao wa habari za biashara.
Benki ya Cooperative iliongeza kiwango cha uchukuaji mikopo halisi na ile ya kukidhi mahitaji ya muda mfupi ya kifedha ya wateja kwa asilimia 6.6 hadi shilingi bilioni 406.5. Ni kwa sababu hii ambapo benki hiyo ilipata mapato ya riba ya shilingi bilioni 42.2 kutokana na mikopo halisi na ile ya mahitaji ya muda mfupi, kiwango ambacho ni ongezeko la asilimia 7.2 ikilinganishwa na kipindi cha sawia cha mwaka wa 2024. Aidha, jumla ya mapato yasiyokuwa na riba yalikuwa shilingi bilioni 22.1. Amana za wateja ziliongezeka kwa asilimia 6.7 na kufikia shilingi bilioni 548.58, huku mali jumla ikiongezeka kwa asilimia 8.6 kufikia shilingi bilioni 819.27. Wakati huo huo, wale wanaotengeneza bidhaa na huduma za kidijitali wanapaswa kuzingatia usalama wa bidhaa hizo wanapozitayarisha. Katibu wa Teknolojia ya Habari na Mawasiliano na Uchumi Dijitali, John Tanui, amesema usalama wa kimtandao haupaswi kuchukuliwa kuwa kazi ya kiufundi, bali ni jukumu la kimkakati la usimamizi ambalo huathiri moja kwa moja kuendelezwa kwa biashara na udhabiti wa taifa.
As we digitize also, we are taking many services to online where citizens can experience efficiency. They don't need to travel. They can access any services, whether public sector services, online services, in a convenient way from the comfort of their home.
Hatimaye, huku Wakenya wengi wakikabiliwa na changamoto katika upataji msaada wa afya ya kiakili, taasisi ya Shamiri imezindua mfumo wa teknolojia ya akili unde kwa ajili ya kutoa huduma mwafaka, nafuu na zenye ufanisi za afya ya kiakili. Mfumo huo unalenga kuwanufaisha vijana milioni 10 kufikia mwaka wa 2032.
This initiative works, can reach out to young people who otherwise wouldn't have had access to a mental health practitioner. So I think this innovative way has already proven its concept. 200,000 young people have benefited from the program over the last year. I think there's an objective in a couple of years to bring this number to 10 million beneficiaries in Kenya, but I think in the whole East Africa region.
Zaidi ya timu 10 za raga zinatarajiwa kushiriki kwenye mashindano ya mwaka huu ya raga ya bara Afrika kwa akina dada 7 kila upande yatakayoandaliwa wikendi hii katika uwanja wa Arufea jijini Nairobi. Wakati huo, mashindano ya mwaka huu ya bara Afrika ya uendeshaji baiskeli yataandaliwa kuanzia tarehe 19 hadi 23 mwezi huu katika kaunti ya Kwale.
Zaidi ya timu 10 za kinadada za bara Afrika zitashiriki kwenye mashindano ya kuwania kombe la Afrika kuanzia kesho katika uwanja wa RFUA jijini Nairobi, zikiwamo Zambia, Tunisia, Afrika Kusini, Burkina Faso na Mauritius. Timu ya Kenya Lionesses itakuwa ikitafuta kutua tena taji hiyo na itajivunia wachezaji wanne wapya kikosini: Nelly Chikombe, Phoebe Akinyi, Grace Okulu na Anna Muyak, huku ikiwania kutua ubingwa katika uwanja wa nyumbani.
The Africa Sevens Championship really affirms Kenya's position as a continental rugby powerhouse, demonstrating our leadership in nurturing and promoting the sport across Africa. The championship further demonstrates the government's unwavering commitment to advance rugby at every level, from grassroots.
Wakati huo huo, mashindano ya baiskeli ya mwaka huu ya bara Afrika yataandaliwa kuanzia tarehe 19 hadi 23 mwezi huu katika kaunti ya Kwale. Mashindano hayo yatayaleta pamoja mataifa 28 yakiwamo Eritrea, Misri, Ethiopia, Rwanda, Afrika Kusini miongoni mwa mengine, huku waendeshaji baiskeli wakishiriki kwenye vitengo vya waendeshaji wenye uzoefu, wenye umri chini ya miaka 23 na chipukizi wanaume na akina dada.
As government, we want to say that we are committed to promote every sporting event in our country. And cycling is one such important sporting talent that we want to build in our country.
Zaidi ya waendeshaji baiskeli 250 wanatarajiwa kushiriki.
Na mtazamaji, na kwenye semi fainali za mechi za kufuzu kombe la dunia hapo jana, Cameroon waliomenyana na DR Congo waliweza kuambulia patupu, huku DR Congo wakijinyakulia bao moja, huku Nigeria wakitoka na bao 4 dhidi ya Gabon ambao walijinyakulia bao moja, na inasemekana kwamba walitoka sare ya bao 1-1, lakini baadaye wakaenda muda wa ziada na Nigeria wakajibulia ama wakajinyakulia mabao 4. Na leo tunatarajia Kenya kumenyana kwenye mechi ya kirafiki na Equatorial Guinea mwendo wa saa 12 kule nchini Uturuki. Na ni hayo tulikuwa tumekuandalia mtazamaji. Acha nipishe jukwaa kwa wenzangu Rashid naye Nancy Onyancha ambao washawasili hapa wakueleze yanayojiri kwenye magazeti.